Jamii yetu inaweza ikawa inazungukwa na wataalamu wengi sana wabobezi wa mambo fulani. Anaweza akawepo daktari, anaweza akawepo injinia, anaweza akawepo wataalamu wa kila namna. Hawa ni watu wa muhimu sana kwenye jamii yetu, na hao watu huenda Mungu amewapa hao maarifa kwa sababu wana uwezo wa kutatua baadhi ya mambo kupitia taaluma zao. Lakini mbaya zaidi kwenye maisha yetu, hofu ya Mungu imetupungua. Mimi naweza nikawa mtumishi lakini nikashindwa kuitumia nafasi yangu ya utumishi vizuri kuitengeneza jamii ikapata kumjua Mungu katika roho na kweli. Lakini baadaye ninauchukua utumishi na kwa kama sehemu ya fursa. Naweza nikawa daktari, hofu ile ya ubinadamu na hofu ya Mungu inanitoka, ninachukua udaktari kama ni sehemu ya biashara tu. Utu unatupungua, utu unatupotea. Mi naweza nikaa hakimu, nikaachana na ile hofu ya Mungu, nikaitenda kazi kwa hofu ya Mungu, nikaanza kutumia nafasi zangu vibaya. Kiuhalisia hizi ni moja tu ya sample, lakini unaweza ukawa ni mke, unaweza ukawa ni mume, unaweza ukawa ni mtoto. Unaitumiaje nafasi yako kwa maslahi ya kudhihirisha utukufu wa Mungu ndani yako? Hebu tutumie nafasi zetu kudhihirisha upendo wa kimungu ndani yetu. Tuna uwezo wa kutenda mambo makubwa sana. MC Kakatiba Official, The Gold Voice.